والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومما تقدم، katika yale ambayo yametangulia nyuma kueleza juu ya maudhui hii ya hatari nne kubwa mno muhimu mno, yaonekana wazi wazi msingi wake watokana na maadui kubwa sana ya Kiislamu nao ni Mayahudi, lakini huwa hawajitokezi, wamewatumia baadhi ya Waislamu jina ati kutosheka na Qur'ani na kuto kuhitajia tena hadithi za Mtume, hakuna haja ya sunna. Kukataa mafunzo ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyotuma na Mwenyezi Mungu ni sawasawa na kumkataa aliyemtuma, kumweka upande mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika aliyokuja nayo ni sawasawa na kumkadhibisha kwamba si mtume chochote wewe, na sisi hatuna haja na wewe, kwa kisingizio kwamba sisi tutatosheka na Mwenyezi Mungu Mola wetu tu. Huyo Mwenyezi Mungu vile vile itakuwa amekataliwa naye vile vile. Wa mimma taqaddama, na kutokana na yaliyotangulia nyuma, yatabayanu lana, wazi wazi inabainika kwetu sisi, Ayuha alikhwatu, enyi ndugu Waislamu, inabainika ahamiyatu sunna, umuhimu wa sunna. Na hiyo sunna hiya tashriu lislamiyu, ndiyo sheria ya Uislamu, inategemea sana sunna ya Mtume. Mafunzo ya Mtume ndiyo sheria hasa. Fa innana idha aadana nadhara, kwani hakika sisi tunaporejesha mtazamo tukaangalia tena ile mifano mitano tuliyotoa ya kwamba sunna ni muhimu katika kufahamia Qur'ani pia, maana Qur'ani haifahamiki, haieleweki bila ya Mtume Mwenyezi Mungu kuingia kati kufasiri. Tukirejesha mtazamo fil amthilati almadhkura, katika ile mifano mitano iliyotajwa nyuma, fadlan an ghairiha, kuwachilia mbali mingine, hii mitano tu itatutosha. Kuachilia mbali mifano mingine mimma lam nadhkur, ambayo hatukuitaja, natayaqanu, tunapata kuyakinisha annahu la sabilu ila fahmi alqurani alkarim, ya kwamba hakuna njia ya kufahamia Qur'an tukufu fahman sahihan, ufahamu uliokuwa sahihi, illa makrunan bisunna, isipokuwa lazima ufahamu wa Qur'ani utahitajia kufunganishwa pamoja na sunna, ndio utaifahamu Qur'ani karim. Fa fi lmithali alawwal, kwa mfano katika ule mfano wa mwanzo tuliopiga kwenye aya tuliyosema alladhina amanu walam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduna. Aya hii kwa mfano, fahima assahabatu, tumeona kwamba walifahamu masahaba adhulma, ile dhulma almadhkur iliyotajwa fi layati, ndani ya aya hiyo, ala dhahirihi, masahaba walifahamu katika dhahiri yake tu, walifahamu katika dhahiri yake. Wa maa annahum kanu radiyallahu anhum, pamoja na kwamba hakika wao walikuwa Mwenyezi Mungu awe radhi, kama qala Ibn Mas'ud, kama vile asemavyo Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ya kwamba afdalu hadhihi lumma, walio bora katika umma huu, abarruha quluban, wao ndio waliotakasika katika umma huu kwenye nyoyo. Hao masahaba walioishi katika karne tatu bora. Wa a'maquha ilman, na wao ndio ambao ilmu zao zimekwenda chini zaidi, wakajua kila kitu. Wa aqalluha takallufan, na walikuwa ni wachache kujibebesha mizigo ya madhambi na kila ambalo halitakiwi, kidogo sana madhambi yao. Fa innahum, hakika watu hao, maa dhalika, pamoja na sifa zao nyingi hizo, qad akhtau fi dhalika alfahmi, walifanya makosa katika kuifahamu Qur'ani katika maana ile. Falaula anna nabiya sallallahu alayhi wasallam, basi laiti kama si mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye raddahum ala khataihim, aliwarejesha nyuma ndio makosa yao, badili yake arshadahum, akawaongoza wao ila anna sawaba fi dhulmi, juu ya kwamba jambo lililosibu kwenye dhulma ile almadhkur iliyotajwa kwenye aya, innama huwa shirku, hakika dhulma yenyewe ilikuwa ni ushirikina, na kama si mtume kuwafahamisha hivyo, basi na sisi vile vile huku lattaba'nahum ala khataihim, tungeliwafata juu ya makosa yao hayo, na sisi pia tungeifahamu aya pale vinginevyo kama waliofahamu wao vile vile, tungewafata kwenye makosa yao. Walakin Allah tabaraka wa taala, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu, sanana an dhalika, akatuhifadhi sisi kutokana na kufanya makosa hayo, bifadli irshadihi sallallahu alayhi wasallam, kwa fadhila za uongozi wake mjumbe wa Mwenyezi Mungu, wa sunnatihi, na mwenendo wake. Yeye ndo alikufahamisha kwamba dhulma ya hapa ni dhulma ya ushirikina, na akatoa aya ya Qur'ani akasema, kwani wewe nyinyi hamkusoma aya ya Mwenyezi Mungu iliyomo katika Sura Luqman? Si Mwenyezi Mungu amesema katika ulimi Kupitia kwenye ulimi wa Luqmani wakati anamuonya mwanawe, si alisema ya bunayya la tushrik billah, mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu katika uhai wako, inna shirka la dhulmun adhim, hakika ya ushirikina ndiyo dhulma iliyokuwa kubwa zaidi. Huo ni mfano wa mwanzo. Hapo utaona waziwazi kwamba haiwezekani Qur'ani kuifahamu bila ya kuingilia kati Mtume Mwenyezi Mungu, na yeye alitumwa hasa kwa ajili ya kuweka wazi nini kimeteremshwa kwa watu. Wa fil mithali thani, na katika ule mfano wa pili tulioutaja kwenye aya isemayo wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Mfano huu tutaona ya kwamba jambo la kukusuru swala liliwekewa labda kwa fahamu ya watu kwamba lazima ipatikane hofu, in khiftum, kama mtakuwa mnaogopa. Mfano wa pili huu, laula alhadithu almadhkur, lau kama si hadithi iliyotajwa, labaqaina shakina ala alaqali, tungebaki mpaka leo twatilia mashaka juu ya uchache, fi kasri sala, katika jambo la kupunguza swala, fi safari, wakati tumo safarini, fi halati lamni, katika hali ya salama usalimini, hakuna hofu. Ingelikuwa iko shaka kubwa. In lam nadhhab ila ashrati lkhaufi, kama hatukwenda kuelekea katika ashrati lkhaufi, alama
Zozote za hofu,
fihi, ndani ya safari hiyo,
kama huwa dhahiru
aya, kama inavyoonekana wa kama tabadara na kama alivyokimbilia haraka fahamu sahaba, kwa baadhi ya masahaba kwamba hapa mbona tuna kusuru, sala na ilhali tu kwenye amani.
dhahiri ya aya, dhalika, jambo hilo libaadhi sahaba walifahamu mbona tapunguza
Walimuuliza Mtume Mungu hasa jambo hilo.
Basi laula rasulallahi,
Annahum raau laiti kama wao sikumuona mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama
yakusuru,
mtume kuwa anapunguza,
wayakusuruna maahu,
na wao wakajikuta wanapunguza
pamoja na mtume, hali ya kuwa wamekuwa katika hali ya
waqad aminu, amani. Bila shaka
mambo hayo yangelikuwa yameharibika,
mashaka hiyo ingetukuma na sisi vile vile,
tumegombana sana.
Lakini
Kilichobainisha pale kwa hakika
aya Qur'ani imetaja hofu,
Mtume Mwenyezi Mungu akabainisha kwamba hiyo ni sadaka Mungu juu yenu nyinyi, na ipokeeni sadaka hiyo.
ameitoa Mwenyezi
Wa fil mithali
thalithi, na katika mfano wa tatu tuliotaja kwenye aya isemayo
hurrimat alaykumul maytatu waddamu wa lahmul khinziri wama uhilla bihi lighairi llah.
Hivi ni vitu vitatu au vinne
vilivyotajwa ndani ya Qur'ani ambavyo
vimeharamishwa katika vyakula. Kwa hakika laula alhadithu laiti kama si hadithi vile vile,
aidan, la haramna tayibatin,
lazima tungeingia kwenye makosa vizuri vizuri,
ya kuharamisha uhillat lana, ambavyo
vilihalalishwa kwetu sisi,
kama nini? Aljaradu wassamak, maskini vizuri vizuri kama vile
tungemharamisha panzi, samaki,
walkabidu, na kwa upande wa damu mpaka maini, watihari na wengo vile vile.
tungeharamisha Kwamba vitu hivi vilikuwa ni halali,
lakini aya Qur'an haikutaja,
na kama si hadithi ya Mtume kutubainishia, basi ingekuwa tumeingia katika kuharamisha vitu ambavyo ni halali kwetu
tena vizuri.
Wa fil mithali rabi, na katika mfano wa nne kwenye aya isemayo
qul la ajidu,
Muhammad waambie mimi sikuti,
fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan au daman masfuhan au lahma khinzirin au kadha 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 ila akhiri al-aya. Ni mambo ambayo maalumu yametajwa na Qur'an. Tena imekuja la ajidu, sikuti.
Ina maana la ajidu, bila shaka iliyokuwa kutoka pale moja kwa moja yote itakuwa ni halali.
Basi laula alahadithu, laiti kama si hadithi, allati dhakarna fihi, hadithi ambazo tumetaja ndani yake, baadhaha, baadhi yake, lastahlalna ma harrama Allahu alaina, moja kwa moja tungeliingia makosani, makosa ya kuhalalisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha juu yetu, ala lisani nabiyihi, ameharamisha juu ya ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wasallama, min asibai, katika wanyama wa porini, wa dhawi lmikhlabi, na wale wenye makucha makali, min atairi, katika aina ya jamii ya ndege. Huo ulikuwa ni mfano mwingine. Wakadhalika almithalu alkhamis, na vile vile kwenye mfano wa tano. Mfano wa tano ulikuwa kwenye aya qul man harrama zinata llahi, Muhammad waulize nani aliyeharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu, allati akhraja liibadihi watayibati min arrizqi, mapambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyatoa kwa ajili ya waja wake na zile nzuri nzuri katika riziki. Katika aya hii vile vile, laula alahadithu, laiti kama si hadithi, allati fihi, ambazo zimo ndani yake, lastahlalna ma harama Allahu, tungeliingia makosani vile vile kuhalalisha mambo ambayo ameharamisha Mwenyezi Mungu, ala lisani nabiyihi, juu ya ulimi wa mtume wake, min aldhahabi walhariri, katika mapambo ya dhahabu na hariri kwa upande wa wanaume. Wa min huna qala ba'dhu salafi, na hapa ndipo waliposema baadhi ya salafi, as-sunnatu, sunna ya mtume, takadhi ala alkitabi, ndiyo inayohukumu juu ya kitabu cha Mungu. Bila ya sunna ya mtume kitabu cha Mungu kinabaki hakifahamiki mpaka aingilie kati yule aliyeletwa makusudi kwa ajili ya kubainisha nini kimeteremshwa kwa ajili ya watu. Tukiondoka hapo, tunaingia katika maudhui ifuatayo, dalalu almustaghnina bilqurani ani sunna. Ufuatao sasa ni upotofu wa wale wanaotosheka na Qur'ani peke yake, wakawa ati hawahitaji sunna za mtume. Huo ni upotofu, na kama tulivyosema mwanzo, yaonekana wazi wazi, inaonekana sunna ya mtume ni kitu kizito sana, makafiri wanapambana nacho vibaya sana, hawakiwezi. Wakadhani kama watawadhanisha watu kwamba kumwachilia mbali mtume wa Mungu na kutosheka na Qur'an peke yake, wakadhani kwamba watachukua ushindi washinde. Kwa maana kila wakijitahidi kuvuruga Uislamu wanakwama pako pahala, watokea watu ni kwamba wamefungamana na mwendo wa mtume sawasawa. Na mtume asingesema adhu alaiha binnawajidhi, tafunieni mwenendo wangu magego, asingesema hivyo kwa kujua kwake mtume kwamba utakuja wakati watu watajaribu kumtaka kumweka upande mtume wa Mungu, watu kuachisha sunna za mtume, halafu kwa kudhanisha kwamba Qur'ani peke yake inatosha. Wakienda tu katika kukubaliana na hayo, ni kwamba chombo cha Mwenyezi Mungu cha dini kitakwenda mrama, watajikuta wanapukutika moja baada ya moja, na hata hiyo Qur'ani yenyewe itakuwa hawaiamini vile vile. Basi maadui wa Uislamu Mayahudi wako ndio nyuma ya jambo hili, wamewatumia tu baadhi ya Waislamu, nao maskini za Mungu wamekubali kwa ujinga wao walionao, au kwa uchache, au kwa kufilisika kwa imani. Maana mtu aliyokuwa na imani hauwezi kabisa Muislamu kumweka upande Nabii Muhammad akawa hamhitajii akasema kwamba ametosheka na Qur'ani. Hawezi mwenye imani kufanya hivyo, kwani hiyo Qur'ani ndio iliyomsisitiza kwamba Allah Allah na mjumbe wangu, mjumbe wangu. Kwa hivyo tunaingia kwenye dhalalu lmustaghnina bilqurani ani sunna, upotovu wa wale wanaojidai kutosheka na Qur'ani wakawa hawahitaji sunna za Mtume. Wa min almusifi, na katika jambo lenye kusikitisha, annahu qad wujida fi ba'dhi almufassirina, kwa hakika inapatikana katika baadhi ya wafasirina walkutabi, na waandishi wa vitabu almuasirina, waliokuja katika zama hizi za karibu, man dhahaba, wanapatikana waliokwenda kwenye rai ila jawazi, katika kujuzisha ma dhukira, yale yaliyotajwa fil mithalaini, katika mifano miwili alakhiraini, ya mwisho.
Ule mfano wa tano na mfano wa nne. Mfano wa tano, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min rizqi. Na mfano wa nne ulikuwa qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maitatan. Basi wamekwenda wenye kufasiri Qur'ani bwana, na waandikaji wa vitabu vile vile wamekwenda katika kujuzisha mifano miwili ya mwisho min ibahati, katika kujuzisha akli sibai, ati wajuzisha kula mnyama porini, walubthi dhahabi walhariri, na kama tuonavyo vijana wa Kiislamu wanavaa vidani vya dhahabu wanaume. Basi kuna kumbe tafsiri za Qur'ani zimetokana na waandikaji wanaoitwa Waislamu pamoja na vitabu mbalimbali viliojuzisha mpaka kuvaa dhahabu na hariri kwa wanaume, i'timadan ala alqur'ani faqat, ati shabaha na hoja ni kuegemea kwenye Qur'ani peke yake. Qur'ani imesema la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin. Na kwa upande wa mapambo, man harrama zinata Allahi, nani kaharamisha baba Mwenyezi Mungu? Basi Qur'ani ikawa ndio inawatosha watu. Kwa hivyo wakahalalisha na kujuzisha mambo ya kujipamba na kula wanyama porini na kujipamba kwa dhahabu na hariri, itimadan ala alqur'ani faqat, kwa kutegemea juu ya Qur'ani peke yake. Bali si hivyo tu, wujida fil waqti alhadiri, inapatikana katika wakati ulionao sasa, taifatun, liko kundi jingine, yatasammauna, kundi linajiita hilo bilquraniyina, kwa watu wenye madhehebu ya Qur'ani pekee. Ni kundi ambalo lajiita bilquraniyina, watu waliotegemea Qur'ani pekee. Yufassiruna alqur'ana, wanaifasiri Qur'ani biahwaihim, kwa matamanio yao, vile ambavyo wanatamani wao, wa uqulihim, na kutumia akili zao za kibinadamu, duna alisti'anati, pasina kutaka msaada, ala dhalika, juu ya kufasiri Qur'ani hiyo, bisunnati sahiha, kwa mwenendo wa mtume ulio sahihi, bali sunnatu indahum, bali huo mwendo wa mtume kwa wao imekuwa ni kitu ambacho tabi'un liahwaihim, ni chenye kufuata matamanio yao. Fama wafaqahum minha, suna ile ambayo imewafiki wao katika suna hiyo, basi tashabbathu bihi, watashikamana nayo, watasema kwamba mtume kasema, mtume kasema, hata mtume kasema. Na kwa hivyo watakuwa na quote hadithi hiyo na kuiweka mpaka milangoni, kwenye maofisi, mpaka nyumbani, kwa sababu nini? Suna ile imekwenda sambamba sawa sawa na vile wanavyotaka wao. Lakini wama lam yuwafiqhum, ile ambayo haikuwafiki wao, minha, katika suna hiyo, nabadhuhu waraahum dhuhuriya, wanairembea na kuitupa nyuma yao kwenye migongo. Wakaanna nabiya, na imekuwa kama kwamba mtume wa Mungu sallallahu alayhi wasallama qad ashara ila haulai, amekwisha ashiria kwa watu kama hawa watakuwepo duniani, fil hadithi sahihi, katika hadithi iliyo sahihi hii ifuatayo. Mtume alisema, la alfiyanna ahadukum muttakian ala arikatihi, asije akajizowesha na kutegemea mmoja wenu huku akiwa na mapozi ameegemea kwenye chokoni, kwenye kochi lake mwenyewe, akafanya mzaha katika dini ya Mwenyezi Mungu huku akiwa kaegemea kwenye kochi na mikono kaitupa kaegemea hivi. Mtu huyo yaatihi al-amru, inamjia amru min amri, katika amri yangu mimi mtume wa Mungu, mimma amartu bihi, katika yale ambayo nimeamrisha mimi kwa amri ya Mwenyezi Mungu, au nahaitu anhu, au nikakatazia jambo hilo. Asikaa kitako mtu juu sofa lake, anakunywa juisi yake na soda yake, kashiba na kwenda mbweo, halafu fayakulu, akawa anasema kama ni kitu cha kawaida tu, anasema la adri, mimi sielewi, sijui, ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, tutakachokikuta kwenye kitabu cha Mungu tutakifuata sisi.
Maneno hayo, hadithi hiyo rawahu Tirmidhi, ameisimulia Imam Tirmidhi. Asije akaegemea mmoja wenu kwenye kochi lake akachukulia mtume wa Mungu ni mtu kama wao walivyo, wakawa mimi nimeamrisha jambo au nimekataza jambo, wao wakasema kwamba la, mimi sielewi hilo, kwenye Qur'ani halimu. Kile ambacho tutakikuta kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu ndicho ambacho tutakifuata peke yake, ama mengine msituletee sisi. Wa fi riwayatin li ghairihi, na katika masimulizi mengine yaliokuwa si hayo, wamesema ma wajadna fihi haraman, tutakayokuta ndani ya kitabu cha Mungu kuwa ni haramu, haramnahu, na sisi tutaharamisha. Ala, Mtume akasema katika riwaya hii nyingine, wa inni nuhitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu. Ala, tanabahini, zindukaneni, wasije watu wakakwambieni kwamba tukikutacho kwenye Qur'ani ndio tutakifuata sisi, na kama hakuna basi hatukifuata, tuna haja nacho sisi. Na ikiwa ma wajadna fihi haraman, kwenye Qur'ani tukikuta haramu ndani yake, haramnahu. Ala, tambueni, zindukaneni, huo ni uadui mkubwa, mshamtenga mtume wa Mungu ndio mmekwisha. Inni utitu alqur'ana, tambueni Waislamu kwamba mimi Muhammadi nimepewa hiyo Qur'ani, wa mithlahu ma'ahu, na mfano wa Qur'ani pamoja na hiyo Qur'ani. Wa fi ukhra, na katika riwaya nyingine ikaja kauli ya Mtume, ala, tambueni, innama harrama Rasulullahi, aliloharamisha mtume wa Mungu, mithlu ma harrama Allah, ni mfano ule ule wa alioharamisha Mwenyezi Mungu mwenyewe. Akiharamisha mtume ameharamisha Mwenyezi Mungu vile vile. Bal innal mu'sifa, bali hakika jambo lenye kusikitisha zaidi, anna ba'dha al-kuttabi al-afadili, baadhi ya waandishi waliokuwa watukufu wana majina, allafa kitaban, kuna mmoja kaandika kitabu, ametunga kitabu fi shari'ati al-islami, ndani ya sheria ya Uislamu, wa aqidatihi, na itikadi ya Uislamu, dhakara fi muqaddimatihi, akaja akataja katika utangulizi wa kitabu hicho, annahu allafahu, anajisifu mwenyewe kwamba ametunga kitabu hicho, walaisa ladaihi min almarajii, hakuna mbele yake kitabu chochote cha kurifaa kwenda kutizama, illa alquran, Quran peke yake isipokuwa hiyo. Anajisifu mwenyewe kwamba kitabu hichi nimekitunga, hakuna maraji ya kurejea popote pale, illa alquranu, isipokuwa Qurani tu. Hiyo ni hatari kubwa. Wakisema hivyo, fahadha alhadithu sahihu, basi hiyo hadithi tunaoisoma sahihi, innama utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, hadithi hiyo yadullu dalalatan qati'atan, inajulisha dalili ya mkato, ala anna shari'ata alislamia, juu ya kwamba sheria ya Uislamu laisat qur'anan faqat, haikuwa ni Qur'ani pekee, wa innama hiya qur'anun wa sunna, hakika sheria ya Uislamu ni Qur'ani pamoja na mwenendo wa Mtume. Faman tamassaka bi ahadihima duna al-akhari, basi mwenye kushikamana na kimojawapo kinyume na chengine, lam yatamassak bi ahadihima, hakushikamana na lolote katika mawili hayo, asijidanganye bure. Akishikamana na Qur'ani peke yake hataki sunna, hakushikamana nayo Qur'ani umongo. Akishikamana na sunna peke yake, Qur'ani inamtia mashaka, hakushikamana na lolote katika mawili hayo. Lianna kulla wahidin minhuma, kwa sababu kila moja miongoni mwa mawili hayo, yaamuru bitamassuki bil akhar, kila moja linaamrisha kushikamana na jengine. Ukija kwenye sunna utaamrishwa ukamate Qur'ani barabara. Ukienda kwenye Qur'ani utaamrishwa mkamate mtume Mwenyezi Mungu vizuri, usimuache. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, man yutii rasula, mwenye kumtii mtume wa Mungu, faqad ataa Allah, huyo amemtii Mwenyezi Mungu mwenyewe. Hiyo ni aya katika sura An-Nisa'i aya nambari 80. Insha Allah Bado tutakuwa tukiendelea na kubainisha hatari hii kwa Waislamu waijue, wasije kuondoka duniani wakiwa na tamaa ya kwamba wao ni Waislamu, wamtegemea Mwenyezi Mungu atawapokea wapi? Kumkataa mtume wa Mungu, kukataa mafunzo yake, kukataa sunna zake ni kukataa Qur'ani, kumkataa Mwenyezi Mungu na ni kukataa kila kitu. Kwa hakika hizo ni fitna ambazo wanaziendesha wale wafuasi wa Masihi Dajjali, kwamba wamejua kama watawaachisha Waislamu mwendo wa mtume, basi wamewaachisha kitu kikubwa sana. Ina maana hata Qur'ani vile vile watakuwa wakuiamini. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde nao hawa kina Masihi Dajjali. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujulishe kila lilokuwa la haki na atupe nguvu ya kulifuata, atujulishe lilokuwa la batili, atupe uwezo kuliepuka vile vile. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fi ddin wa allimna at-ta'wila wat-tafasir warzuqna ittibaa. Allahumma zayyinna bi zinati القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا
Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma inna nas'aluka al-fawza al-'azima fi dunya wal akhirah. فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ninavyolazimika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Uadui dhidi ya Uislamu kila siku unaonekana duniani unazidi kupoa, lakini kwao maadui wanaambiwa Mwenyezi Mungu amekataa kuzimika nuru yake hii kwa kinywa chochote au kwa njama yoyote, ila Mwenyezi Mungu ameweka mwenyewe ya kwamba atatimiza nuru hii hata kama wachukie vipi makafiri na hata kama wachukie vipi washirikina. Yuriduna, wao watakuwa wanataka liyutfiu nura Allahi, kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu. Hilo jambo wa yaaba Allahu, anakataa Mwenyezi Mungu kufanyika, illa an yutimma nurahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataitimiza tu nuru yake, walau kariha alkafiruna walau kariha almushrikuna, hata kama wachukie vipi makafiri na hata kama wachukie vipi wanafiki. Hizi ni njama zinafanywa kwa sababu wanaonekana duniani wale ahlusunna wal jamaa ndio watu strong, wana nguvu sana kwa hakika, wanakuwa hawayumbi, wamekamata kitu madhubuti kama wasia wa Mtume ulivyokuwa, taraktu fikum amraini. Maneno haya jawami alkalimi, Mtume alikuwa ameonyeshwa mbali na Mwenyezi Mungu, ameyatamka Waislamu wayachukulie kwa uzito wake unaostahiki. Taraktu fikum, mimi nimeacha kwenu Waislamu. Hakusema Mtume niacha Qur'an peke yake, amraini, mambo mawili, ma in tamassaktum, mambo mawili ambayo nyinyi mkishikamana nayo, lan tadillu ba'di, hamtapotea baada ya kuondoka mimi. Mna vitu madhubuti. Uislamu huu Nabii Muhammad amekabidhiwa muujiza pekee ni taaluma iliyomo ndani ya Qur'ani na vile vile kwenye maneno ambayo kama mfano wa Qur'ani, innama utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja nayo. Hivyo vitu viwili Mtume anasema ma in tamassaktum lan tadillu, labda mnafanya mzaha, lakini mkishikamana na Qur'ani, mkishikamana na mwendo wa mtume wenu, basi mjijue lan tadillu. Lan harfu nafyi al-abadi, Mtume katumia harfu hiyo ya kukanusha milele. Lan tadillu, hamtapotea. Hakuna yoyote atakayeweza kukuondoweni katika njia hiyo ya uongofu akakuwekeni katika njia ya upotofu, hawezi kabisa. Kwa hivyo ayuha alikhwatu almu'minuna, hadithi ya Mtume inayosema innama utitu alqur'ana wa mithlahu ma'ahu fahadha alhadithu sahihu, basi hadithi hii sahihi yadullu, inajulisha dalalatan qati'atan, dalili ya mkato, ala anna shari'ata alislamiyya, juu ya kwamba sheria ya Uislamu laisat qur'anan faqat, haikuwa ni Qur'ani pekee, wa innama hiya qur'anun wa sunna, na hakika sheria hiyo ni mategemezi ya vitu viwili pamoja, ni Qur'ani na sunna ya Mtume vile vile. Faman tamassaka bi ahadihima, basi yule atakayejidanganya kwa kukamata kimoja kati ya viwili hivyo, duna al-akhari, kinyume na chenziwe, lam yatamassak bi ahadihima, atakuwa yeye ukweli wake hakushikamana na lolote katika mawili hayo. Lianna kulla wahidin minhuma, kwa sababu kila kimoja miongoni mwa vitu viwili hivyo, yaamuru, chenyewe kinaamrisha, bitamassuki bil akhari, kushikamana na chenziwe, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu kwenye kitabu chake kitakatifu haya mambo yafuatayo.
Fala wa rabbika, mimi naapa basi Muhammad kwa utukufu wa Mola wako, la yu'minuna, watu hawatakuwa wenye kuamini kabisa, nazikataa imani zao, hata yuhakimuka, mpaka watakapokukubali wewe, wakakufanya ndiye hakimu wao, ndiye muamuzi wao, fima shajara bainahum, katika yale ambayo wanazozana baina yao, migogoro ambayo yako matatizo ndani yake, watu wanachuana, inafaa haifai, hii kweli au hii uongo, hii uongo, basi naam, imani zao nazikataa, hata yuhakimuka, mpaka watakapokufanya wewe ndiye muamuzi wao wa mwisho, fima shajara bainahum, katika yale ambayo wanagombania baina yao. Thumma, kisha watakapokuta uamuzi wako mtume wangu nilokupeleka, thumma la yajidu fi anfusihim, kisha wasipate katika nafsi zao harajan, uzito, harajan, wasione tabu, harajan, wasione unyonge. Madhali mtume wangu umeamua, niliyokutuma mwenyewe umekupeleka. Na naam, nasema kwamba huyo Muhammad alimpeleka, wama yantiku anil hawa, wakati huo atapotoa maamuzi mfahamuni kwamba hatamki kwamba kapenda mwenyewe, in huwa, hakutamka illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo maalum aliyofunuliwa na Mola wake. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, wasikute uzito wowote katika hukumu ambayo umeamua wewe mtume wangu, bali badili yake wanatakiwa wanyenyekee, wasalim amri tasliman, kusalim amri moja kwa moja bila ya kusema kwamba lakini fulani amesema hivi, lakini madhehebu yangu mimi ikasema hivi, moja kwa moja wasalim amri. Hapo ndo imani yao Mwenyezi Mungu ataikubali, wayusallimu taslima. Aya hii inapatikana katika sura ya 4, Suratu Nisai, kwenye aya nambari 65. Waqala, akasema tena Mwenyezi Mungu vile vile, wama kana limuminin, haiwezi kuwa kabisa kwa muumini mwanamme, wala mu'minatin, wala kwa muumini mwanamke, idha qada Allahu, wakati amehukumu Mwenyezi Mungu peke yake, wa rasuluhu amran, na mjumbe wake amehukumu jambo, basi tena haiwezekani kwa waumini wanaume au wanawake, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, kwa maana wao wawe na choice yao, wawe na chaguo lao, wana khiari yao tena kufata au kutokufuata katika jambo lao. Haiwezekani. Itakuwa imani imepungua, iko kidogo sana, au imefilisika, haipo kabisa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema kuhusu mtume wake. Hili wanalijua Mayahudi na Wamarekani na wengineo wanalijua, na kwa hivyo wamesoma sana Uislamu, wakajua nguvu yake yategemea hadithi za mtume pamoja na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Chochote tukikiregeza kwa Waislamu tukakiachisha, ina maana labda wataweza wao kuchanachana Uislamu mara moja tu. Kwa hivyo la kusikitisha ni kwamba wamekipata kikundi kinawasaidia, kikundi kinaitwa cha Waislamu. Wanasema wao ni watu wa madhehebu ya Qur'ania, Qur'ani peke yake, hawataki sunna, wametosheka nayo. Ni kwamba imani hakuna hapo. Mwenyezi Mungu anasema wama kana limu'minin, haiwezi kuwa kabisa kwa muumini mwanamme, kwa mu'min lakini, ama kwa aliyekuwa si muumini inaweza kuwa nafanya atakavyo, shajijua mwenyewe anakwenda kuishi pala gani, shajijua. Bali linsanu ala nafsihi basira. Mwenyezi Mungu anasema lakini mwanadamu ujue nafsi yake mwenyewe anajijua wapi anakwenda kulala, kwa mambo aliyoitakidi moyoni mwake na vitendo anavyofanya kila siku, anajijua kwamba mimi nishafanya ugomvi mbele ya Mola wangu, basi kwa kupotelea mbali na leo litakalokuwa. Hivi ndivyo alivyoamua yeye mwenyewe. Walau alqa maadhira, hata kama atakuwa anajitupia nyudhuru za kujipa moyo, lakini yeye mwenyewe nafsi yake anajijua. Na Mwenyezi Mungu anazikataa imani hapa za watu. Wama kana limuminin, haiwezi kuwa kwa muumini mwanamme, wala mu'minatin, wala muumini mwanamke, idha qada Allahu, wakati anapoamua Mwenyezi Mungu, wa Wa rasuluhu, na mtume wake. Mwenyezi Mungu hakutosheka hapa kuamua mwenyewe, na mjumbe wake aliyempeleka. Amran, wanapohukumu jambo haiwezekani kwa waumini hao kike kwa kiume, an yakuna lahumul khiyaratu, kwa maana wao wawe na khiari yao ati katika kupenda kwao na kukubali kwao. Haiwezekani kwamba hapo pana imani hapo. Min amrihim, katika jambo lao. Na Mwenyezi Mungu akaimaliza aya kwa kusema waman yasillaha wa rasulahu, na yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, basi faqad dhalla, huyo kapotea dalalan mubina, upotevu ulio mbali kabisa na ulio dhahir wazi wazi, hakuna mushkil katika upotevu huo. Aya hii inapatikana katika sura Ahzab aya nambari 36. Bado wakala Mwenyezi Mungu akasema tena vile vile, hii kadhia ni nzito jamaa, sio maskhara. Hapa ndio kusimama kwa Uislamu na ndio kupuruchuka kwake hapa kwa mtume wa Mungu, sunna ya mtume. Ndio ukatuona kwamba tuna jambo kubwa zaidi kwetu kusipo kitabu Allah wa sunna Rasulillah. Vita vyote tumekubali kutukanwa, kulaumiwa, kuonekana wajinga, kuonekana wabaya, kuonekana kwa sababu hii kadhia ni nzito. Ukikamatana sunna mtume ndio umekamata kama madhubuti bwana, ukiregeza hapo basi umekwisha. Mwenyezi Mungu akasema tena, wama atakum rasulu, na yale aliyokupeni mtume wa Mungu, mambo hayo fakhudhuhu, za mambo yanapokwenda aliyokupeni mjumbe wa rasulu maarufun, na mjumbe wenyewe anajulikana hivyo, si kama hajulikani, anajulikana nani mwenyewe. Wama atakum rasulu, na yale atakayokupeni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, fakhudhuhu, yakamateni, yapokeeni, kuweni nayo, na mjumbe wangu mmempa dhamana. Wama nahakum anhu, na yale ambayo amekataza kukukatazeni nyinyi kwa hayo, fantahu, jizuieni mara moja, komeni. Kwa lugha nyingine, mshike adabu zenu. Mtume wangu anapokataza jambo, shikeni adabu zenu, ndo maana yake fantahu, komeni. Hii inapatikana katika Suratul Hashri kwenye aya nambari 7. Anapokataza mtume wa Mungu jambo, basi wacha mara moja. Maana yake kataza yeye ndo kakataza aliyemtuma. Wa bimunasabati hadhihi alaya, na kwa munasaba wa aya hii anasema mmoja katika aliojibu masuala haya vizuri sana, al-Allama al-Marhum al-Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani, ni mmoja katika waliotoa mchango mkubwa kurejesha nyuma fitna hii. Anasema wa bimunasabati hadhihi al-aya, na kwa munasaba wa aya hii, yujibuni, inanivutia sana mimi, inanipendeza mno, ma thabata an ibn Mas'ud, yale yaliyothibiti kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, sahaba mtume huyo radhiyallahu anhu, wa huwa, na maneno hayo yaliyomvutia Albani, anna mraatan, kuna mwanamke mmoja, jaat ilaihi, alimjia Abdullah ibn Mas'ud, kahamaki mwanamke. Faqalat lahu, akasema bibi huyo kumwambia Abdullah bin Mas'ud, anta alladhi taqulu, wewe ndo unaosema, wewe ndo unaosema laana Allahu namisati wal mutanammisati, wewe ndo unaosema Mwenyezi Mungu amewalaani wenye kunyoa nyusi zao wanawake na wenye kuzinyokoa nyokoa pembeni pembeni kwa kuwafuata watu magharibi ili kufanya uzuri wao. Wewe nasikia unakataza mambo hayo wewe, ati unasema laana Allah wewe. Walwashimati, na wenye kuunganisha nywele za maiti na nywele nyingine. Alhadithi, hadithi refu sana hiyo. Qala Abdullah bin Mas'ud yuko stable, hakutetemeka kutetereka. Akamwambia naam, nasema hivyo mie ndio, mimi ndiye ninasema hivyo. Qalat, mwanamke akasema, fa inni qara'tu kitab Allahi, Basi wewe kama unasema hivyo, mimi nimekisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu min awalihi, kuanzia mwanzo wake, ila akhirihi, mpaka mwisho wake, falam ajid fihi, mbona sikuyakuta mimi ndani ya kitabu hicho ma takulu, hayo unayosema wewe. Faqala laha Abdullah bin Mas'ud akasema kumwambia mwanamke huyo, in kunti qara'atihi, kama kweli bibi wewe umekisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu mwanzo wake mpaka mwisho wake, laqad wajadtihi, itakuwa umeikuta aya hiyo lazima, na kulia waamini imo, tafuta kuonyesha. In kunti qara'atihi, kama kweli umekisoma kitabu hicho, basi laqad wajadtihi, utakuwa umeikuta aya hiyo. Ama qara'ati, kwani wewe hukusoma qaula Allahi tabaraka wa taala, tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Hii ilimvutia sana Albani wakati Ibn Mas'ud alipojibia aya hii kwa mwanamke aliyekuwa mbele yake, anasema ya kwamba wewe ndio unaosema Mwenyezi Mungu amewalaani wanawake wenyewe na urembo wao bwana, wanashughulika wenyewe, hapa amenyoa nyusi, hapa nywele ametia bandia, hapa ametia maiti. Wewe unaona kusema kama Mungu amewalaani hawa? Ndio anasema hivyo. Mbona kitabu cha Mungu hakuna? Kaambia imo huko, hiyo kama umesoma utakuta lazima. Akamtolea aya hii, wama nahakum anhu fantahu, basi mtume alilikataza mkome nalo. Qalat, mwanamke akajibu bala, kwa nini? Hiyo naijua, naisoma, nishaihifadhi moyoni mwangu imo. Qala Bin Mas'ud akamwambia laqad sami'tu rasulallah, kama umesoma aya hiyo, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, basi mimi nakwambia sami'tu rasulallah, nimeishi naye mtume wa Mungu, na nikitumika kwake mtoto mdogo, nikimpelekea viatu akitawadha kwenda chooni, nikimsogezea mswaki mie. Kwa hivyo mengi nimeyaona mimi kuliko walioyaona watu wengine. Na binafsi ya Qur'ani sura 70 nimezipokea min fami rasulillah. Katika sura 114 sura 70 nimezipokea kutoka kwenye kinywa cha mtume fresh, ndo kwanza zinashuka, mimi niko pale naandika wahai, na hakuna aya au sura ambayo mimi sijui wapi imeteremka na sababu gani imeshukia. Mimi Bi Mas'udi mimi basi nakwambia sami'tu rasulallahi, nilimsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani pia. Yaqul, mtume anasema laana Allahu namisati. Hayo ndio wasema mie, akasema mtume wa Mwenyezi Mungu, nimemsikia akisema yeye amewalaani Mwenyezi Mungu wale wenye kunyoa nyusi zao na kunyofoa sehemu za pembeni za nywele zao kwa ajili ya kuwaiga watu wa magharibi. Akamsomea hadithi yote nzima, na hadithi yenyewe muttafaqun alayhi, imewafikiwa na maimamu wawili Bukhari na Muslim. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.
Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat والمسلمين والمسلمات فاستغفروه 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 فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama ninavyowajibika pia kuihusia nafsi yangu tena mara nyingine katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Baada ya ubainifu huo juu ya kwamba haiwezekani Muislamu akatosheka na Qur'ani peke yake na kumweka Mtume Mwenyezi Mungu pembeni, baada ya yote hayo, sasa tuangalie maudhui nyingine, adamu kifayati lughati lifahmi alqur'ani, pia kukosekana kwa kutosheka na lugha ya Kiarabu peke yake, kwamba labda itamwezesha mtu Mwarabu peke yake aifahamu Qur'ani. La, haiwezekani kabisa. Wanaweza kuwa ni Waarabu wenyewe hasa na wasifahamu maana ya Qur'ani al-Karim, akaja kaifahamu mtu mwingine aliyeshikamana na suna ya Mtume. Suna ya Mtume ndio ikafasiri Qur'ani ile. Mpaka lugha ya Kiarabu, kwamba mtu labda kasomea lugha sana, kabobea lugha sana, basi haitoshi lugha ya Kiarabu kuifahamia Qur'ani. Wa mimma sabaqa, na kutokana na hayo ambayo yametangulia nyuma kueleza, yabdu, inadhihiri waziwazi, wadhihan, yatokeza waziwazi, annahu la majalu, ya kwamba hakuna uwanja, hakuna nafasi, liahadin, kwa yoyote yule, mahma kana aliman bilughati larabia, kwa vyovyote alivyokuwa yeye ni mjuzi na mwanachuoni wa lugha ya Kiarabu, wa adabiha, na akasoma mpaka adabu lugha kabisa kabisa, hakuna nafasi an yafhama alquran alkarima, kwa lugha yake hiyo na nahau nyingi alionayo kufahamu Quran tukufu, duna alisti'anati ala dhalika bisunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, pasina kutaka msaada juu ya fahamu hiyo kwa sunna ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, alqauliya walfi'liya, sunna hiyo iwe ni ya vitendo au ni sunna ya maneno. Fa innahu, kwani kwa hakika, lan yakuna a'lam, yoyote aliyebobea kwa lugha hatoweza kuwa mjuzi zaidi fi lughati, katika lugha ya Kiarabu, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwapita masahaba wa Mtume, alladhina, masahaba ambao nazala alquranu bilughatihim, iliteremka Qurani kwa lugha yao, walam takun qad shabataha lausatu alajama, na wakati huo lugha hiyo haikuchanganyikwa na takataka zozote za lugha za Kiajemi, hakuna broken kabisa, ni lugha ya Kiarabu fasaha waziwazi kabisa. Hamim tanzilun min arrahmani rrahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan liqaumin ya'lamuna. Mwenyewe Jalla Jalaluhu anasema, naapa kwa harfu ya he na mimu, Tanzilun, huu ni uteremsho, min arrahmani rrahim, utokanao na yule Rahmani mwingi wa rehma, arrahim mwenye kurehemu. Kitabun, hiki ni kitabu, fussilat ayatuhu, kilichopambanuliwa vizuri sana aya zake. Tena Qur'anan arabia, ni kisomo cha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, na imewekwa lugha ya Kiarabu fasaha, sio ile ya vichochoroni, sio ile ya ndani kwa ndani vijijini, hapana, ni ile Qur'anu mubin, arabiyun mubin, Kiarabu cha waziwazi chenye grama chenye kila kitu, Qur'anan arabia. Kwa nini? Liqaumin ya'lamuna, kwa ajili ya watu wanaotaka kufahamu maana ya Qur'ani wataifahamu kwa maana hiyo. Imekuja kwa lugha hiyo, na masahaba wa Mtume huwezi kuwapita katika ufahamu wa lugha ya Kiarabu, maana wewe wao Kiarabu wanakijua zaidi, na Qur'ani ilishuka kwa lugha yao, na lugha yao wakati huo haikuingiziwa takataka yoyote ya lugha za kigeni, walluhuni, na katika ndimi za kupotosha potosha hamna ilikuwa. Wa maa dhalika, na pamoja na hiyo, na pamoja na hayo, fa innahum, hakika masahaba wa Mtume, khalatu, walikuja wakachanganyikiwa, walikuja wakafanya makosa, fi fahmi alayati sabiqa, katika kuzifahamu aya ambazo zimetangulia nyuma tumezitaja, hina i'tamadu ala lughatihim faqat, pale walipoegemea lugha ya Kiarabu yao peke yake, basi walishindwa kufahamu maana ya Qur'ani. Wa alaihi famin albadhi, na juu ya hayo katika jambo lilokuwa waziwazi, anna almar'a, ya kwamba mtu kullama kana aliman bisunna, kila atapokuwa ni mjuzi wa sunna ya Mtume, kana ahra, hapo ndo anakuwa mtu mwepesi wa kuelewa lifahami alqur'ani, kufahamu Qur'ani, mpaka ajue sunna sana, mpaka mtu atapoingia kwenye hadithi sana, ndio jambo hili litampelekea wepesi zaidi kufahamu Qur'ani, maana Mtume ndio anafasiri Qur'ani kwa maneno na vitendo. Wastimbati al-ahkami, na vile vile kuelewa mbinu za hukumu, minhu, katika Qur'ani hiyo, mimman huwa jahilun biha, kuliko yule ambaye amejingikiwa na sunna za Mtume, yeye yuko mbali na kuifahamu Qur'ani, hata kama ni Mwarabu, hata kama anajua lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiarabu anajua vizuri na adabu zake, basi yuko mbali na kufahamu Qur'ani. Qur'ani kitu chengine na lugha kitu chengine kabisa, lazima aje Mtume pale kuwekea wazi mambo. Fakaifa ikiwa mtu hawezi kupata Qur'ani mpaka awe na taaluma za sunna, je, itakuwaje biman huwa ghairu mu'tamidin biha, kwa yule asiyeshikamana na sunna, wala multafitin ilaiha aslan, wala hakuelekea kwenye sunna aslan, hicho kitu kitake kija vita kiachilia mbalini, kama hayo madhehebu mapya yaliyozuka ya Qur'ania. Vipi watafahamu Qur'ani? Nafikiri hawezi kufahamu Qur'ani. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kana min alqawaidi almuttafaqi alaiha, imekuwa katika kaida zilizokubaliwa na maimamu, baina ahli lilmi, kati ya wanavyuoni, an yufassara alquranu, ni kwamba wamesema wanavyuoni ifasiriwe Qurani bilqurani, kwa Qurani yenyewe, wa assunna, na kutegemeza vile vile mwendo wa Mtume. Vinakwenda pamoja sambamba hivi vitu. Thumma, kisha baada ya hapo tena biaqwali.